Huyo mtoto ameuliwa na mtoto ya mzungu anasoma na kijana yangu. Kwa hivyo ni jambo ya uchungu zaidi kuona mtoto ya mzungu hana haki ya kuua mtoto ya Mwafrika, kwa sababu leo huyo mtoto ataua mtoto mwingine, kwa sababu tunazingirwa na mashamba ya wazungu, bado kitendo kama hiyo itatendeka. Kama serikali iwezi chukua hatua, ichukue at least huyo mtoto ya mzungu tuone justice inatendeka. Huyo mtoto akiweza kushikwa ama mzazi yake, tutaona kuna haki inatendeka hapo. Kwa hivyo yale mimi nasema tu tumewashia serikali na tumejaribu, tutaongea na walimu wote, hakuna shule itafunguliwa mpaka tuone justice inafanyika kupitia.
Ninajua serikali hii ambayo tulichagua ya William Ruto imeweka kitengo ya minority pale State House ambayo inaongozwa na Director Lowoi. Kwa hivyo tunamwamurisha kama jamii akuje aliye na hii jamii, kwa sababu kitu ambayo tunataka ni haki itendeke. We demand for justice. Na hii ambayo imetendeka hapa, mtoto wa kizungu anakuja kuua Mwafrika na kumenyamazwa, tunasema this is a test for justice. Na kama serikali haitachukua mkono jamii hii na wazazi hawa waweze kupata haki yao, tunaona ya kwamba serikali ni ya mabwenyenye, si tena ya wanyonge kama vile tuliambiwa wakati tulifanya uchaguzi. Kwa hivyo ninaomba sana tuweze kupata haki, na mimi ninaomba president wa hii nchi atume Director Lowoi mpaka kwa hii kijiji akuje ajionee kwa macho, kwa sababu hapa tumepata kifo na pande huo mwingine hatuna makaburi. Pia makaburi imefungwa na bado ni wazungu tu. Tunashindwa hii mwili tutaipeleka wapi? Na hatuoni wale ambao wanatutetea, yet tulichagua viongozi. Kwa hivyo tuko hapa siku ya leo kudemand for justice. Tunataka justice na hakuna kitu kingine.
Niko na uchungu kubwa sana kwa sababu leo tumezunguka tukipeana basari, ili hali wale watoto tunawapatia basari tushampoteza mmoja. Ni uchungu kubwa kwamba mtoto kama huyo mtoto mdogo ambaye ni miaka 13 anauawa na mtoto mwenzake ambaye baba yake amemruhusu kushika bunduki. Mimi kama mzazi, hata mkuki yenyewe siwezi ruhusu mtoto wangu mdogo kushika mkuki kama hiyo, kwa sababu anaweza dunga wenzake, anaweza dunga madada zake ama ndugu zake. Lakini ni mshangao kubwa ya kwamba mtoto anapewa bunduki na mzazi wake aende akawinde msituni. Na mimi kama mtu mzima, hata kwenda kuwinda pale lazima idara ya KWS ikuwe hapo na lazima wajue ni nini imetendeka. Mimi nashindwa hapa nyuma ni nini kiko ambayo ni nini inafanyika atuambie. Mimi naomba serikali ya William Ruto ambayo tukifanya siasa walisema bottom up. Wamesema hii serikali ni ya mama mboga na mkulima. Mimi nimestuka kwa siku ya leo ya kwamba mama mboga na mkulima watoto wanauawa na wenyewe. Nasikia uchungu ya kwamba pia nikiwa kijiji cha Sosian ambayo tuko na serikali gatuzi ya County Government of Laikipia, wakazi wa hapa wamekatazwa haki yao kwa sababu kukiwa na kijiji kama hii kuna maafa. Na kama hii ya leo ambaye mtoto amefariki leo, ameuawa bila kuwa na ugonjwa yoyote, amepigwa risasi na mwenzake ambaye ni mwenzake wa kizungu ambaye ni rafiki yake, amekuja kumchukua kwake. Tulifikiria kumchukua kwake ni kumchukua kwenda kucheza na yeye na kuishi maisha mzuri na yeye. Hatukujua ya kwamba atachukuliwa akiwa hai arudishwe akiwa maiti.
Mtoto ananiita Chocho. Sisi tuko na uchungu mingi, yale hatujui tutapita wapi na tutaelekea wapi. Sisi tuko na uchungu mingi. Mama yetu mzazi tena aligongwa na mbogo na hakuna chochote ilifanyika kama wa serikali ilitusaidia. Mzazi bado tena naumia. Njoo hii tena mtoto wetu bado hiyo siku tu wakati hiyo tumelemewa na mashida mengi. Kwa hivyo kama serikali inaweza kutusaidia kwa kila njia, itusaidie. Ni hayo tu.
Niliamka asubuhi nikasikia makelele ya huyu mama ya mtoto mwenda zake aliyeaga kupitia risasi ya bunduki, na nikachukua hatua nikaenda mpaka huko, Nikajionea kweli ni kweli kwamba mtoto amepigwa risasi. Nilienda huko saa 3 ya asubuhi, tukakaa mpaka saa 5 hivi ndio maaskari ya DCI walikuja. Kulingana na ushahidi iliyotolewa na wenzake wale walikuwa pale, ni kwamba huyu mtoto wa mzungu ambaye alipiga mtoto wa Mwafrika kama shabaha ana mazoea ya kuinda wanyama hyenas usiku. Kazi yake ni kuinda wanyama usiku, na anatumia hao watoto wa Afrika kumulikia yeye hawa wanyama na tochi usiku. Siku hiyo kweli waliua hyena moja, mimi nimeona, na wakatoka kwa huyo mnyama waliua, wakakuja hapo kwa boma ya mbuzi, wakaamusha hao wachungaji wa usiku. Walipokuwa wanaota moto hapo, wakasikia sauti ya hyena mmoja akisema huu hapo kwa msitu. Huyu mzungu muuaji ama mtoto wa mzungu muuaji aliambia huyu mwadhiriwa, amka twende, ndio huyo mnyama tunataka, tangulia. Huyu kijana kutangulia hatua mbili tatu, akamshoot kwa nyuma kabla hawajafika mbali, akaua huyu. Kulingana na ushahidi iliyotolewa huko, walisikia huyo, hao wachunga usiku walisikia risasi tatu, na kweli tuliona maganda hayo risasi. Ndiposa huyu mzungu okay. Kufikia hapo, huyu mchungaji wa hapo alikimbia akashika huyu kijana mzungu, akanyang'anya bunduki, akampemberesa, akarudisha kwa gari. Ndio wakaweka hiyo maiti kwa gari, wakapeleka mpaka kwa askari yao ya KPR. Huko imejaa askari ya KPR wengi sana, sijui hata bunduki serikali wanapeana bunduki mingi namna hiyo kwa shamba ya mtu. Ninashindwa kujua kwa nini, sijui kuna vita gani kiwango hiyo. Tunaomba serikali ya Kenya waangalie vizuri sana wanapeana bunduki wapi, kwa njia gani. Inafaa serikali ya Kenya ichunguze haya mashamba yote, kwa nini wanapewa bunduki kiwango hii? Ni ya kupiga watu weusi shabaha? Ni ya kuua wanyama? Wapi KWS? Wanyama wanauawa huko na KWS wanasema ati tunalinda wanyama. Si wakuje waingie kwa haya mashamba waone vile wanyama wanauliwa? Ni mbaya sana.